Aya, tusome hii comment. Mbona unaposti rafiki yangu amekufa? Surely this is not fair. Someone's mother anajituma mahali. No, no, this is not good. Sweetheart, umesema ni rafiki yako. Before ukuje kucomment, umeenda ukamuuliza ni kwa nini umepostiwa. Mimi si wazimu nitoe picha yako hapo nije nikuposti. Mimi si VP.M niseme amen mtu akinitusi. Hapana. Mimi sitokangi kwa pechi yangu niende kwa pechi ya mtu nitusiane. Hapana. Mimi vidole zangu haziendangi kwa komenti ya mtu, situsi mtu. Ninaheshimu mtu akiwa kwa peji yake. Sawa? Sasa rafiki yako kanichokoza mimi. Ka comment ya kwanza kanitusi, nikampea warning. Ya pili nikampea warning. Ya tatu nikampea warning. Ya tatu nikamwambia sasa nakublock na ninakuposti kama marehemu. Akaniambia go ahead. Mi ni nani nisigo ahead? Mimi sio Mungu ati ukinipiga hapa nakupea hapa. Hata VPM alijaribu kutumia MN, siku hizi hatumii MN, anatoka na nyinyi. So ukipata rafiki yako amepostiwa one on one, unakimbia mpaka kwake unamuuliza umefanya nini. Ukipata kenye amefanya ni kizuri, hasa unakuja kucomment. Sawa sweetie? Sijai posti mtu. Sijai posti. Lakini yeye alikuja sana. Ananitusi matusi manono nono, nikimkataza hataki kusikia. Na si ati nilimuongelelea. Mimi niliongelelea ma celebrity na content zangu. Yeye akachikachanganya tu. Akapata kenye alikuwa anatafuta. Si unaona kutoka akufe nimetulia. Akiwa hai nimeteseka. Huyo saitani tangu akufe niko sawa.